Ina maana pundamilia wanakatisha njia. Naona kwa mbali kule wanakatisha njia kwa mstari na wanapendeza. Sasa tunaposikia zebra crossing ndo hii hapo mnaiona. Na wanakatisha njia wanakwenda upande wa kulia. Unaona wapita wanakimbia, lakini wanapendeza kweli, ndo zebra crossing. Ni wakati wa jioni sasa na wanyama wanakwenda pande nyingine za upande katika Serengeti hii, lakini wanapendeza kabisa. Ni wakati mzuri kabisa wa kuona wanavyokula, makundi makubwa ya pundamilia, kuna makundi makubwa ya nyumbu, makundi makubwa ya swala, kuna ndege wako kanga wengi. Hao wanapendeza kabisa, wanapendeza kabisa na wanakimbia kwa mbali kabisa. Na kwa vile wamekwisha zoea magari na binadamu, hawaendi mbali sana. Unaona kwamba wanakimbia lakini hawaendi mbali sana. Wanavutia kabisa, wanavutia kabisa. Twende tu. Hapa tunaona mchanganyiko wa nyumbu na pundamilia wako kwa makundi, na sasa hivi ni jioni. Na kawaida ya hawa wanyama ni kwamba wanapokuwa inafikia usiku, si wote wanalala, wanapeana zamu, wengine wanalala, wengine wanakaa kwa kuangalia ulinzi wao na usalama wao, kwani usiku ndo wanyama wanaokula nyama, kwa mfano kama simba na chui na wengineo wanapowinda, na kwao inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo unaona kwamba wanashangaa tumesimama, lakini ni jioni sasa, ndo usiku unaingia. Lakini unaweza kuwaona kwamba bado wanaendelea kula. Ni wengi, ni wengi sana. Na hii ndo Serengeti, hii ndo Serengeti na ambayo inasifika sana kwa nyumbu. Serengeti inasifika sana kwa wanyama wala majani, wala nyama kama simba. Na hii ndio Serengeti yenyewe. Unaona wanyama wako karibu sana na sisi, wanatamani kabisa wafike kabisa watusalimie, lakini kwa sababu tuko kwenye gari sio rahisi. Wengine mnaona wako barabarani. Hii ndio Serengeti, kweli inapendeza. Ukifika hapa utapenda kutoka, utapenda ulale hapa hapa uangalie wanyama ambavyo wanakula, ambavyo wanatembea. Na kawaida ya nyumbu wanavyokuwa wanakuwa hapa Tanzania, ndicho kipindi cha kuzaa, ndicho kipindi cha kuzaa. Mwezi wa pili ndio wanakuwa wanazaa, na unaona kuna ndama wadogo wadogo ndio wanatoka kuzaliwa, na wakishapata nguvu sasa ndio baadaye sasa wanahama sasa wanakwenda Kenya. Lakini hiki Serengeti imekuwa ni mazalia ya hao nyumbu. Kawaida ya nyumbu hawa kwa kipindi cha mwaka mzima, tunajua mwaka una miezi 12. Katika kipindi cha mwaka mzima, miezi 10 wanakuwa wako Tanzania, wanakuwa wako Serengeti. Na ndicho kipindi, katika kipindi hicho wanaweza kuzaa na kuzaliana kwa wingi. Na miezi miwili tu ndo wanahama kwenda Masai Mara. Kwa hiyo wakiwa hapa wanapata, kwa sababu kuna malisho makubwa sana, kuna majani mengi sana, ndo wanaweza kuzaa na kuweza kunenepa na kupata afya na nguvu zinazowawezesha kutembea sasa na kuvuka ule mto na kwenda upande mwingine wa Kenya. Lakini ni miezi 10 yote wanaimalizia hapa kwetu. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kusema kwamba nyumbu ni wa Tanzania kwa sababu wao wanazaliwa hapa hapa. Tunajua kwamba mtu anakozaliwa au mnyama au mmea unakozaliwa ndiko unakochukua utaifa. Kwa hiyo hawa nyumbu ni wa Tanzania kwa sababu wanakaa kipindi kirefu, wanazaliwa hapa na wanakaa kipindi kirefu hapa hapa Serengeti. Mnaweza kuona walivyotapakaa, walivyo wengi, ni wengi sana, maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu. Na Na unasikia wanavyolia, sikia wanavyotoa sauti, wanatoa sauti. Wapenzi watazamaji, hapa tunaingia Serena. Mnaweza kuona kwamba tumepewa towel kwa ajili ya kujifuta, kuna ukarimu. Mnaona kwamba tunasubiriwa pale na wine na juice, lakini pia tumekutana na manager hapa. Hapa katika hii mbuga na katika hoteli hii hakuna fence, kwa hiyo wanyama wanaweza kuja akasogea mpaka hapa. Nitatamani nipate bahati ya kumwona mnyama anakuja hapa kuja ili tuweze kusalimiana, kwa sababu mimi ni mgeni hapa, lakini tutajifunza mambo mengine zaidi huko tunakoendelea. Karibuni. Asante sana. Ndio, ndio.
Asante. Karibu.